A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, walladhi ba'athani bil haqqi nabiyya innal Husayna fi samawati la'azimun mimma huwa fil ardi wasmuhu maktubun an yamini al-arsh innal Husayna misbahul huda wa safinatun najah. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma pamoja na amani zimwendee mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kilichokuwa kitoharifu, hatuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametufanya mpaka sasa hivi tukiwa bado tunaishi katika masiku haya matukufu ya Muharram au masiku haya matukufu ya Ashura. Kwa muda tuliokuwa nao, tutajaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuzungumzia tukio zima la Ashura, kuweza kuzungumzia tukio zima la Karbala, ni jinsi gani ambavyo limekuwa ni tukio ambalo lenye kuendelea kadri siku na siku zinavyozidi kuendelea. Kwa hivyo maudhuu ya mada yangu ningependa kuipa anwani ya kusema kwamba Karbala waqi'atun khalidatun, kwamba Karbala ni tukio lenye kuwepo siku zote na ni tukio lenye kudumu. Tunamaanisha nini tunaposema kwamba Karbala ni tukio lenye kudumu? Au ni vipi ambavyo tunaweza kubainisha kwamba Karbala ni tukio lenye kudumu? Ndicho ambacho tutakiangalia katika muda huu ambao tuliokuwa nao. Kwa mtazamo wa mara ya kwanza au kwa haraka haraka, tukielekea kauli ambayo nimeitanguliza mbele yenu, kauli ya kusema kwamba Karbala ni tukio lenye kudumu siku zote. Karbala ni tukio lenye kuendelea kadri siku ambavyo zinakatika. Unaweza ukahukumu na kusema kwamba ni jambo ambalo kila mtu analifahamu na kila mtu akirejea katika nafsi yake anaweza akahukumu kwamba hilo swala ni jambo ambalo linajulikana kwamba Karbala siku zote inajirudia. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kila mwaka unavyofika sisi tunakaa, tunahuzunika, tunaomboleza yaliyotokea katika siku kama ile. Lakini hatuwezi tukawa tuna moyo wa kusema kwamba sisi tumefahamu maana ya kusema kwamba Karbala ni yenye kudumu ikiwa tu tutakoma hapa, ikiwa tu tutakoma kwamba ni kwa sababu Karbala kila inapofika tarehe 1 mpaka tarehe 10 au mpaka tarehe 10 ya mwezi wa Safari, yani 40, huwa tunakaa na kuhuzunika na kuomboleza yale yote yaliyotokea. La hasha. Bali yatupasa sisi tuweze kutambuka zaidi ya hapo, na kufikia katika kiwango cha kuweza kutambua ni kwa nini au kwa sababu gani tukio hili la Karbala limekuwa ni tukio ambalo kila mwaka linaonekana kwamba ni jipya. Ni miaka kadhaa imekatika tokea tukio lile litokee, lakini kila siku au kila mwaka inapofikia kipindi kama kile, basi inaonekana ni kana kwamba tukio hili limetokea jana na si tukio ambalo limetokea miaka mingi iliyopita. Maulamaa wanatutajia baadhi ya sababu ambazo zinapelekea au sababu zinazofanya kwamba tukio zima la Karbala liwe ni tukio ambalo ni jipya hata kama zama zitakuwa zimesonga mbele kinamna gani. Miongoni mwa sababu hizo tunaambiwa kwamba ni kwa sababu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake, kwa matakwa yake, aliamua kulifanya tukio hili la Karbala liwe ni tukio lenye kudumu. Aliamua kulifanya tukio zima la Karbala liwe ni tukio jipya kila ambavyo zama zinaendelea. Na hii sio abathan. Sio tu kwamba Mwenyezi Mungu ndo aliamua tukio la Karbala liwe hivi na matukio mengine yasiwe hivi. Hapana. Kuna misingi ambayo ilitangulia, ndipo Mwenyezi Mungu akaleta irada yake kuhusiana na tukio kama hili. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
anasema ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana li ghairi llahi inqata'a wanfasal, kwamba jambo lolote ambalo litafanywa kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linakuwa ni jambo lenye kudumu na lenye kuendelea. Hali kadhalika jambo lolote ambalo litafanywa katika si kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, basi jambo lile litakatika, halitoendelea. Na si hapo tu, wanfasal, na vile vile hata lenyewe halitatengemaa. Sasa tujaribu kuangalia tukio zima la Karbala. Ni mambo gani ambayo al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam aliyafanya mpaka leo hii tukio zima la Karbala linakuwa ni tukio lenye kuendelea zama mpaka baada ya zama? Ni jambo lililokuwa wazi kwamba al-Imam al-Hussein anatoa kila kitu alichokuwa nacho, si mali zake, si familia yake, si kila kitu chake, ili tu kuweza kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mantiki hii inakuwa ni haki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuweka irada yake kwamba tukio hili liwe ni lenye kuendelea. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wanachuoni wanatuambia kwamba Thauratul Husain alayhi salam mulakhasun risalati sama, kwamba mapinduzi aliyoyaleta al-Imamu al-Husaini alayhi salam ni kana kwamba ufupisho wa ujumbe wote ambao wamekuja nao mitume kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taban, tunaweza kufikia katika nukta tukasema kwamba mbona lengo hili linatimia hata kwa asiyekuwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, kwamba al-Imamu al-Hasan alayhi salam au maimamu wote au mawasii wote wanakuwa ni kama wanakuja kufupisha yale ambayo yametanguliwa na mitume iliyopita. Lakini kwa nini maulama wanatuambia kwamba Thauratul Hussein mulakhasu risalati sama, kwamba thaura na msimamo aliouonesha al-Imamu al-Hussein ndiyo ufupisho wa risala za mitume wote ambao umekuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunaweza kwa dakika kadhaa tukarejea katika Ziara mashuhur ambayo tunaisoma takriban kila siku au katika matukio maalumu ambayo inajulikana kwa jina la Ziyaratul Alwarith, kwamba sisi tunasoma kila siku assalamu alayka ya waritha Adama safwatillah, assalamu alayka ya waritha Nuhin nabiyillah, assalamu alayka ya waritha Muhammadin habibillah, wa hal kadhalika mitume wengineo. Ilikuwa inawezekana mimi kuelekea katika kaburi la al-Imam Al-Hasan bin Ali nikamwambia assalamu alayka ya waritha Adama safwatillah, kwa sababu ujumbe ambao anauendeleza al-Imam Al-Hasan ni ule ule ambao walikuja nao mitume waliopita, na ndio huu huu ambao ameuendeleza al-Imam Al-Hussein. Walakin limadha, kwa nini tunakuja kusema kwamba Thauratul Hussein mulakhasu risalati sama, na hatusemi kwamba labda aliyoyafanya al-Imam Al-Hasan ni mulakhasun risalati sama? Bila shaka kutakuwa kuna kitu, bila shaka kutakuwa na jambo ambalo limepelekea kwamba thaura ya al-Imam al-Hussein ikatofautiana na mambo mengine yote walioyafanya maimamu wengine. Na ndiyo maana sifa ya kwamba thaura yake kuwa ni mulakhasun risalati sama fakat tatajalla fi Ashura wa laysa fi ghairihi min almawaqi. Hatutaki kuelezea yaliyotokea katika siku ya Ashura au katika tukio zima la Karbala kwa ujumla, lakini yatutosha sisi tuweze kutambua ya kwamba risalatu sama, kila ambacho wewe unakitambua kwamba ni ujumbe aliyekuja nao mtume katika mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tajallat fi yaumi Ashura, uliweza kupatikana katika siku ya Ashura. Kama utataka kuzungumzia kwamba mitume waliopita walikuwa wakilingania watu kuelekea katika tauhid, basi abrazu masadiqi tauhid unaipata katika tukio zima la Ashura. Kama utataka kuzungumzia kwamba mitume iliyopita ilikuwa ikitafuta islah katika umma, utakuja kukuta al-Imamu al-Hussein alayhi salam ndio ilikuwa kauli mbiu yake wakati anatoka kuelekea Karbala, kwamba hakuna anachokitafuta isipokuwa ni kutafuta islah fi ummati jaddi. Lakini kutokana na fursa tuliyopewa, hatuwezi kuzungumzia kwamba ni aina ipi ya urithi ambao al-Imamu al-Hussein alayhi salam aliurithi na akautabikisha katika siku ya Ashura, au al-Imamu al-Hussein alayhi salam aliwarithi mitume waliompita katika nyanja zipi za kuhusiana na kutabikisha thaura katika siku nzima ya Ashura, au kwa namna moja ama nyingine kuzungumzia kwamba ni jinsi gani ambavyo risala za mitume iliyopita ziliweza kutabikishwa katika siku nzima ya Ashura. Insha Allah, natumani makhatibu watakaokuja watazungumzia swala hili kwa kirefu. Kwa hiyo hizi ni sababu mbili katika sababu nyingi ambazo zimepelekea kwamba tukio zima la Karbala likawa ni tukio lenye kudumu na kuendelea siku hadi siku. Ila itabakia pointi moja. Sahihi, tunahukumu kwamba tukio la Karbala ni tukio lenye kudumu, ni tukio lenye kufufuka, ni tukio lenye kuwa jipya kadri siku ambavyo zinaenda. Lakini ni je, ni vipi sisi kama sisi tunao uwezo wa kulifanya tukio zima la Karbala likaendelea kuwa katika hali yake kama hii iliyokuwa nayo?
Kwa maana ya kwamba ni kitu gani ambacho sisi ambao tumelikuta tukio hili bado ni jipya, tumelikuta tukio zima la Karbala ni tukio lenye kusisimua, pamoja na kwamba imepita miaka mingi, na sisi ni vipi ambavyo tunaweza tukafanya tukio hili likawa ni tukio lenye kuendelea kusisimua zaidi? Miongoni mwa mambo ambayo ni ya msingi na ni ya muhimu kwa kila mtu ambaye anakutana na tukio kama hili, kwanza kabisa inatakiwa katika akili yake, inatakiwa katika fikra yake alitazame tukio la Karbala kwa mtazamo uliokuwa mpana zaidi kuliko ule mtazamo ambao watu wengi wanalichukulia tukio la Karbala. Kwa maana gani? Wapo watu ambao wanachukulia kwamba tukio la Karbala ni waqi'atun tarikhiyya, ni jambo la kihistoria, limetokea, limepita, litatokea labda baada ya mwaka tutaliazimisha, tunatulia tena mpaka mwaka mwingine unafika tunaliazimisha, wa hal kadhalika. Na ndipo utakapokuta kwamba mtu kama huyu hata mwenendo wake katika masiku mengine yasiyokuwa ya Ashura yakhtalifu tamaman an risalati Ashura, kwa sababu amechukulia waqi'atun Karbala ni kama tukio la historia. Yani kama mtu anavyosherehekea happy birthday yake, ikifika tarehe yake ya kuzaliwa anafurahi, akishamaliza kufurahi basi imepita, ala aqalli taqdir. Na hiyo hata upande wa kusherehekea birthday pia kuna ambao wanachukua mafunzo katika siku yao ile ya kuzaliwa. Nimeiweka katika mtazamo wa chini kabisa kwa mtu ambaye yeye anachukulia kwamba ni jambo la historia, linatokea, linaondoka, linatokea, linaondoka. Sasa tuangalie katika mtu kama huyu ambaye amepevuka kifikra, analichukua tukio la siku yake ya kuzaliwa kwamba akae chini atafakari kwamba mwaka jana nilikuwa na miaka 22, lakini mwaka huu nina miaka 23. Mwaka jana nilikuwa ninafanya kitu fulani ambacho mwaka huu sijakifanya, kilikuwa ni kizuri. Wa hali kadhalika anapata masomo, anapata mafunzo kadri miaka ambavyo inaendelea. Vipi kwetu sisi Waislamu katika tukio zima la Karbala, apatikane mtu awe na mtazamo kwamba tukio la Karbala nalo ni tukio la kihistoria, lilitokea, limepita, litatokea, tutaliazimisha, wa hali kadhalika. Aha. Kwa hiyo kumbe inatubidi sisi ili kuweza kuendelea kulifanya tukio hili liwe ni lenye kudumu, ni lazima tuwe na mtazamo pana zaidi ya huu. Mtazamo pana ni upi? Ni vipi ambavyo inatupasa sisi tulichukulie tukio la Karbala? Hakuna njia, ndugu waumini, hakuna njia isipokuwa sisi kulitafsiri tukio la Karbala kana kwamba ni tukio ambalo tunaishi nalo kila siku. Yale ambayo aliyasimamia al-Imam al-Hussein alayhi salam fi Karbala, tunao uwezo kuyasimamia sisi hata kama haitokuwa masiku ya Ashura. Kama al-Imam al-Hussein alisimamia jambo la kuamrishana mema na kukatazana maovu, basi vivyo hivyo na sisi hata katika masiku yasiyokuwa masiku ya Karbala tunao wadhifa wa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Kama tukio la Karbala lilikuwa ni tukio lenye kuumiza, tukio lenye kuhuzunisha kwa watu wa nyumba ya Mtume na waliokuwa wafuasi wa kweli, basi hali hii isiwe ni hali ambayo inapatikana peke yake katika masiku ya Muharram, bali iwe ni hali yenye kuishi na sisi kila siku. Nimetanguliza hadithi ya Bwana Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam
اللهم صل على محمد محمد.
aliposema kwamba innal Husaina misbahul huda wa safinatun an-najah, Hadith mutlaq ni hadithi ambayo haikukuambia wewe kwamba innal Husaina misbahul huda faqat fi Muharram. Alikuambia kwamba al-Imamu al-Husaini ni taa ya uongofu na ni meli ya uokovu. Nini maana taa ya uongofu? Kwamba mtu anahitajia kuongoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Mtu anahitajia kuokoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake. Kama ingekuwa kuna malengo kama hayo, basi mtukufu Mtume angaliyataja malengo kama hayo. Lakini ameleta hadith mutlaq kwamba innal Husaina misbahul huda, kwamba Husaini alayhi salam ni taa ya uongofu, kwa maana ya kwamba katika maisha yako yote ambayo utakayoishi, imetokea umepata mkanganyiko, upo katika giza, haujui ni jinsi gani utaokoka, mwangalie al-Imam al-Husaini alayhi salam ni jinsi gani alipoondokana na hali kama hizi za mikanganyiko katika siku ya Karbala. Kwa hiyo al-miyar, kipimo si kwamba tukio lile limetokea katika wakati gani. Kipimo ni tukio lile lilikuwa linalenga kitu gani. Hiki ndio kitu cha muhimu. Na kama tutaangalia tukio lilikuwa linalenga kitu gani, basi mambo ambayo yamelengwa na tukio lile yanapatikana katika maisha yetu ya kila siku. Swala la kuenea ufisadi si katika mwezi tu Muharram, kila miezi lipo. Swala la kuamrishana mema na kukatazana maovu lipo kila siku, ni lazima tulisimamie. Na hapa ndipo tutaweza kulifanya tukio zima la Karbala likawa ni tukio lenye kudumu.
Endelea.
Taban, ikiwa tutakomaa katika mtizamo ule ambao tumeutaja kwamba waqi'atun Ashura ni tukio la historia, limetoka limeisha, na tukakomea hapo tu, sidhani kama tutaweza kwa namna moja ama nyingine kufikia katika malengo ambayo aliyakusudia al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo ni wadhifa wa kila mmoja wetu, ni wadhifa wa kila mtu ambaye anajinasibisha kwa al-Imam al-Hussein aweze kuishi katika tukio zima la Karbala katika maisha yake yote ya kila siku. Na hapa ndipo tutaweza kusema kwamba tumenufaika na tukio zima la Karbala. Wabitali tukio zima la Karbala tutaweza kulifanya liwe ni lenye kudumu. Na hali kadhalika ndivyo ambavyo sisi pia tutaweza kusifika na sifa za watu ambao wanaishi na tukio la Karbala katika maisha yao ya kila siku. Muda umeniishia,
Usiondoke.
ilibidi tuorodheshe baadhi ya sifa za watu ambao wanaishi tukio zima la Karbala.
Ite kampani. Ite kampani ya
Insha Allah, kama tutapata nafasi nyingine tutafanikiwa katika kuorodhesha sifa kama hizo. La yaumun kayaumika ya Aba Abdillah, a'dhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabi Abi Abdillah al-Husayn. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.